Mfalme, ninakushukuru, ninasema asante kwa wakati huu ambao Bwana watoto wako tumekwenda kukutolea sadaka. Mfalme, ninaomba ubariki kila mmoja mmoja aliyekwenda kunyoosha mkono wake, bariki kila analoligusa katika jina la Yesu. Ninaiweka sadaka hii sasa mbele zako, itende kazi yako sawa sana ulivyokusudia. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Amen. Basi tusimame tumshangilie Mungu huku baba akipita mbele. Karibu baba, uendelee.
Nilikuwa namwambia askofu kwamba semina ya siku 5 sasa hivi sisi haitufai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi haitufai semina ya siku 5. Sisi ni watu ambao tunatambua umuhimu wa neno la Mungu, tunatambua faida zilizomo ndani yake. Hii kula kwa kujilambalamba hapana. Tunatakiwa tukila unakula kabisa mpaka unajisikia nimekula. Kuna wengine ambao watakuja kufunga kesho na kumalizia. Lakini naamini nao pia watapata sehemu yao. Naomba ukiwa umesimama hivyo hivyo, Bishop, karibu uweze kuendelea.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ni kusalimu kupitia jina zuri la Bwana wetu Yesu. Mungu akubariki. Naomba ukae. Nikuombe kwa niaba yangu, mpe mkono jirani yako mmoja, wawili, watatu, mwambie Bishop anakupenda. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sidhani kama kuna mzazi anayejisikia vibaya, anayejisikia vizuri akiona watoto hawapo mesini. Lakini akiona watoto wote wapo wanakula pamoja, basi anajisikia vizuri. Kwa hiyo kuwepo kwako leo katika mesi ya Bwana, najisikia vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu abariki sana kwa ukarimu wenu, watoto wa kanisa la ushirika Nzega. Kwa kweli mnaijua siri ya kufanikiwa. Mnaijua siri ya kufanikiwa. Hamna shortcut wala ujanja ujanja katika kufanikiwa kwetu sisi watoto wa nani? Wa Mungu. Amen. Basi leo Mungu amenipa kitu kingine. Na kama unaandika, andika maombi ya kimbingu na kimamlaka ya kinabii. Maombi ya kimbingu na kimamlaka ya kinabii. Na andiko letu la kwanza kabisa tutakalosimamia ni Zaburi ya 50 kuanzia mstari ule wa 15 hadi wa 22. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba awepo msomaji atakayesaidiana naye awe amekaa na maiki kabisa, Nikikutaka unisaidie basi uwe tayari. Haleluya. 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 Mbona sielewi? Kuna nini jamani? Au niliwakwaza? Mbona hamnijibu? Au mko busy kuandika? Zaburi ya 50 mstari wa 15 anasema hivi: ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Siku ya mateso ukaniite ili nikuokoe, alafu wewe utanitukuza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baba Mungu, ninakushukuru sana. Sante kwa ajili ya neno lako hili. Neema yako Kristo Yesu ikawe pamoja nami. Roho Mtakatifu kahusike katika kutufundisha na kutufafanulia. Katupe neema ya uelewa wa kile ambacho Mungu nakusudia kutuelewesha. Lakini pia Mungu Mtakatifu, tupe nguvu ya utendaji wa agizo lako kupitia neno lako. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Mtu mmoja aseme amen. Ili neno, ili andiko si tu kwamba ni ahadi ya Mungu, isipokuwa ni tamko la kiagano, tamko la kiagano katika kiti cha enzi cha mbingu. Tamko la kiagano katika kiti cha enzi cha mbingu. Ukimwita, yani ukimwita Bwana, yeye yuko katika kiti cha enzi cha mbingu. Ni kama umeuita utawala zaidi ya tawala zote unazozijua. Ukimwita Bwana, umemuita mtawala zaidi ya tawala zote, watawala wote. Neno Bwana Kiebrania ni shalishi. Shalishi manake yeye ambaye vitu vyote ni vyake, au vitu vyote vimetokana na yeye, au yeye ndiye muumbaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ni tawala, yani ukiita, yani ukisikia neno nakwambia niite nami nitakuitikia. Yani Mungu na falume zake na tawala zake, ukimuita akiitika, maana yake mamlaka zote alizonazo ziko tayari kufanyaje? Kukusikia. Jamani, abarikiwe. Ukisema tu Bwana Yesu, yani kinachotokea hapo ni kwamba hivi anaitika, anakwambia mimi Elishadai niko hapa. Unasemaje? Elishadai maana yake yeye ni mtawala wa watawala wote. Anakwambia niko ambaye niko hapa. Unasemaje? Eli Eloi, Eliolama, Elishadai, Eligibu, niko ambaye niko. Yehova Shama, Yehova Yire, Yehova Shalom. Hayo yote, hivyo vyote ni vyeo vya Mungu, na kila cheo kina utendaji wa kazi yake. Kwa hiyo Mungu akiitika tu, manake hizo mamlaka zote na hizo na hizo renki zote ziko tayari kukusikiliza. Na nini shida yako? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa lugha nyingine ni kwamba Yaani Samia akisafiri au Samia akiwa mahali anafanya mkutano pale, kila idara na kila wizara na kila nani anayehusika yuko pale. Unajua kwa nini? Ni kwamba yeye yani anaweza akaulizwa swali au anaweza akaombwa. Yaani mtu ananyosha mkono, ana changamoto yake, anataka kumwomba rais amsaidie. Sasa zile mamlaka zote alizotembea nazo ziko pale. Kwa hiyo shida huyo mtu kama itakuwa inahusiana na kilimo, manake pale kuna waziri wa kilimo anatakiwa asimame on the spot na kulijibu swali, au asiposimama yeye, basi mheshimiwa atatoa agizo kwamba waziri wa kilimo shughulikia jambo hili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo usije ukalichukulia ni neno la kawaida. Yaani watu tumezoea sana kusema niite Bwana na niite na mimi nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Yaani mtu anaona kama ni kitu chepesi kivile, lakini unapomuita Bwana akaitika, falme zote, mamlaka zote ziko tayari kusikia shida yako ni nini. Amen. Ni uponyaji, mamlaka za kuponya zipo. Ni ulinzi, mamlaka hizo zipo. Ni baraka hizo zipo. Ni yani vyovyote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo unaposikia neno linasema niite nami nitakuitikia, ukaniite siku ya mateso. Unajua mateso sio tu magonjwa. Mateso limeunganisha mambo mengi, chochote ambacho wewe ukitamani kuwepo katika maisha yako, katika familia yako, kazini kwako, kwenye biashara zako, shambani kwako, kwenye mifugo yako, utaki kiwepo. Kama ni changamoto yoyote ikijitokeza tu kwako wewe, kwenye moyo wako kunatokea mateso. Niko sahihi au nimekosea? Lazima kitakuwa kinakutesa. Yaani kitu ambacho wewe ukikitaka kwenye maisha yako kikitokea kinakuwa kinafanyaje? Kinakutesa moyo wako. Hata kama ni watoto wamekosa adabu, unateseka moyoni. Hata kama ni mtoto amekosa adabu, unateseka moyoni. Kwa hiyo anaposema niite siku ya mateso, anazungumza package kubwa sana ya maisha ya kila siku tunayoishi, na changamoto za kila siku unazozipitia, na shida za kila siku, na hivyo. Tuko pamoja kanisa la Mungu? Kama tuko pamoja nisikie basi hiyo amena. Anasema nitakuokoa. Nitakuokoa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani kuokoa, yani akisema nitakuokoa, na kwenyewe hapo kuna mambo mazito. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mambo usije ukafikiria anazungumza masuala ya rohoni tu, kwamba ukiamini na kubatizwa utaokoka. Wewe unazungumza swala la wapi? La rohoni, kwamba utapata wokovu. Lakini yeye hapa anachokizungumzia, wokovu anaozungumza na lenyewe ni neno zito, limebeba mambo mengi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hebu tuangalie wokovu. Ukizungumza wokovu unamzungumza Yesu. Sawa? Ukizungumza wokovu ni kama unamzungumza Joshua.
Joshua, si unajua maana yake ni nini? Ni Yesu. Au Joshua wakati ni wokovu. Joshua ni Yesu, Yesu ni wokovu. Amen. Kwa hiyo unapozungumza kwa habari atakuokoa, hazungumzii swala la rohoni tu. Anazungumza kila aina ya changamoto ambayo wewe unayo. Ukimuita Bwana akaitika akakuokoa, manake zile falme zake na mamlaka zake kila mmoja imesimama kwenye zamu yake kulingana na shida yako. Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo unaposema niite nami, anasema uniite siku ya mateso. Mateso yako ni ipi? Shida yako ni ipi? Una changamoto gani? Ukaniite, alafu nitakuokoa. Kwa sababu hapo atainuka Mwokozi ambaye ni Joshua, Mwokozi ambaye ni Yesu. Alafu anapoinuka anainuka na mamlaka zake zote, Elishadai, Eligibo, Eleloi, Elishalam, Elieloi, niko ambaye niko, Eligibo, Jehova Yire, Jehova Shama, Jehova Shalom. Yaani hivyo vyote ni vyeo na vyote ni mamlaka za kuweza kukutoa kwenye teso lako. Yaani kila aina ya teso lilonalo lazima liingie kwenye hayo majina niliyotaja hapa. Jina Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo usije ukaona ni kitu kidogo unapo Mungu anavyokuambia niite nami nitafanyaje? Niite wakati wa mateso na mimi nitakuokoa. Hiyo ni ahadi, sawa eh? Ni ahadi ya Mungu. Lakini hii ahadi ina baadhi ya watu, sio watu wote. Tuko pamoja? Mnaendelea na ile zoezi leo, ambie hivi, kila ahadi ya Mungu unapoisoma, tafuta masharti yake, tafuta kanuni yake, tafuta masharti yake. Mnaendelea kufanya hivyo? Aya, kama unaendelea kufanya hivyo, hebu nipe kanuni. Yaani hebu kwa hili andiko hili nilolisoma kwamba niite nami nitakuitikia. Nimekuambia kwamba hili ni nini? Ni ahadi ya Mungu, si ndio? Amekwambia niite wakati wa mateso na mimi nitakuokoa. Ni neno la ahadi. Sasa sharti lake liko wapi? Wewe kama ulisoma, sharti lake ni lipi? Nimesema kwamba hivi sio kila mtu mwenye hizo mamlaka au mwenye hiyo nafasi ya kumuita Yesu na Yesu akamuokoa. Kama ulisoma, hebu nisaidie. Aya, utasoma siku nyingine, lakini sasa sikiliza. Hii ahadi inawahusu watu wafuatao. Warumi 10:9. Mwenye nani asome hapo? Mwenye maiki na Biblia tayari asome hapo. Ilikuwa bado? Sio lazima usimame kwa sababu utakuwa unachelewa. Kaa, fungue haraka haraka alafu unasoma.
Warumi sura ya 10 mstari wa 9 nasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Utaokoka. Mamlaka za kimbingu zinashuka kwako kwa sababu umekiri kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na kwamba alikufa na akafufuka. Kuna kitu katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa kimbingu, kuna mamlaka fulani zinaingia kwako. Fungua tena Yohana 1:12. Yohana 1:12.
Tasoma Yohana sura ya 1 mstari wa 12 unasema, bali wote waliompokea Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Soma. Wote waliompokea nani? Waliompokea nani? Yesu. Mungu automatically, falme za kimbingu automatically zikampa huyo mtu uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Yaani kibao kikageuka sailele, akawa sio yule mtu wa zamani tena, akawa ni mtu mwingine ambaye amepewa mamlaka ya kuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Kwa lugha nyingine ni kwamba akahesabiwa kwake kuwa haki ya kuwa mtoto wa nani? Akapata neema ya kuwa mtoto wa Mungu kwa kuhesabiwa haki kwa sababu ya ukiri wa kinywa chake. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kitakachokuwa kinaendelea hapo, kwanza mstari wa 16 sasa nasoma ile Zaburi 50. Bwana amekwambia niite wakati wa mateso, nitakuokoa, wewe utanitukuza. Lakini mstari wa 16 inakuja kwenye terms of condition, kuzingatia kanuni na masharti ili uweze kumuita akakuokoa kutoka katika mateso yako. Haya lazima uhakikishe yamekaa mahali pake. Namba moja, lazima uhakikishe wewe ni mwenye haki. Lazima uhakikishe kwamba wewe ni mwenye haki. Na mimi sipingi kwamba wewe hapo ulipo hujahesabiwa haki, sipingi, kwa sababu kila mtu hapa amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na ukapewa hiyo haki ya kuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Lakini pia Biblia inazungumza kwa habari ya hapo hapo kwenye 10, hiyo 10:9, ukisoma mstari wa 10 anakuambia kwa sababu mtu kwa kinywa ukiri hata akahesabiwa nini? Akahesabiwa haki. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sisi sote hapa tuliopo, labda kama kuna mtu amekuja kuokoka, tuanze naye kwanza, tumuongoze sala ya toba, alafu tuanze naye ahesabiwe na yeye kuwa ni mwenye haki, alafu ndio tuanze sasa na mambo mengine. Lakini kama sisi sote tumemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na tumehesabiwa haki, sasa anakuja sasa wewe unayetaka kumuita Yesu wakati wa mateso, hiyo ahadi yake lazima uhakikishe kabla hujaanza kuitumia, fuata kanuni hizi. 16 anasema, bali mtu asiye haki, Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Agano, niite wakati wa mateso nami nitakuokoa na wewe utanitukuza. Hilo ni agano la Mungu kati yake yeye na wewe. Tunaelewa vizuri? Yaani hiyo ni ahadi ya Mungu kwako kwamba muite ata wakati wa mateso atakuokoa. Hiyo ni ahadi, ni agano. Ahadi na agano ni kitu the same thing. Kwa hiyo anakuambia wewe usio haki. Sasa jiulize swali. Huku tayari inaonekana kwamba ulihesabiwa haki bure. Tena mpaka na Wakorinto wa pili 5:17 anasema yani ya kale yamefanyaje? Yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yaani wewe tangu siku hiyo ulipokubali kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi, Yesu alifuta ya kale kwako yakawa mapya. Maana yake wewe ni kiumbe kipya. Na itakuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, umehesabiwa haki. Lakini anakuambia hivi, una nini wewe kulishika agano langu na sheria yangu? Una nini wewe? Sasa jiulize swali, kwani nina nini? Na mimi nimeokoka, na mimi yote haya nimehesabiwa haki, mimi ni mtoto wa Mungu. Kuna nini Mungu? Hebu niambie. Sikiliza. Mstari wa 17 anakuambia, maana wewe umechukia maonyo.
Unanielewa vizuri? Umechukiwa kuonywa, umechukia kuonywa. Yaani mchungaji akikusema kwa sababu ya matatizo na madhaifu na uzembe uliokuwa nao, wewe unachukia. Sasa lakini bado unataka umuite Yesu wakati wa mateso akuokoe. Lakini anakuambia una nini wewe usiyetaka kuonywa kuniita mimi ili nikuokoe? Anasema na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Kila siku mnafundishwa, kila siku mnapewa maagizo. Mungu ndio amefanya. Hakuna mtu anafundishaga mambo yake. Bishop, wewe unafundishaga sera zako? Sera zako binafsi unafundishaga kanisani hapo? Si neno la Mungu. Lakini sasa watu wanafanyaje? Wanayatupa hayo maneno ambayo wanafundishwa, ambayo aliyekufundisha amekufundisha kwa niaba ya Mungu, ameongea kwa niaba ya Mungu. Anasema unayatupa nyuma yako. Yaani unasema ah. Ndio maana hata leo zaka utoi. Ndio maana hata leo ukiamua kuja kanisani unakuja, usipoamua hauji. Ndio maana yani adabu haipo. Yani hata huoni kwamba unaona, yani yale unayofundishwa wewe unayachukua, unayapuuza. 18 anasema ulipomuona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wasinzi. Una nini wewe uniambie uniite mimi ili nikuokoe? Unashirikiana na wasio haki, unashirikiana na wasinzi. 19 anasema hivi, umekiachia kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako watunga hila. Hapo mnakamatwa wengi, hasa kina mama hapo. Yani hapo mchukue mzigo, kwa sababu vinywa vyenu, yani kwa kutunga hila, kwa kunena mabaya juu ya wengine, sifa hizo mnazo. Sifa ya wanawake kuwa na maneno mengi, sijui mangapi kwa lisaa, ni mengi kuliko wanaume. Hiyo sifa mnayo, lakini hamkuambiwa kwamba hayo maneno mengi mnataka kuwa myaseme. Mseme maneno ya uzushi, mseme maneno ya kusengenya wengine, mseme maneno yasiyofaa. Semeni maneno mazuri mengi kama mlivyopewa hiyo karama na kipawa. Jina Bwana libarikiwe. Sasa ukishajiona wewe uko hivyo mwanangu, mimi nikwambie kabisa, mimi huwa simumunyi maneno. Yaani ukishajiona kabisa kwamba wewe umeshindwa kuzuia kinywa chako kisinene mabaya, wewe unasengenya mwana wa mama yako, yaani mwana wa mama yako ni mpendwa mwenzako, unamsema vibaya. Yaani usipoteze muda wako kumwambia Yesu, naomba uniponye mateso haya, niondolee shida hii, niondolee jaribu hili, niondolee kile na kile. Usipoteze muda wako, tengeneza kwanza mambo yako, na kweli Mungu aone kabisa kwamba wewe umeamua kuachana na masengenyo, umeamua kuachana na maneno, umeamua kuachana na maneno mengi. Maana hayo maneno mengi ndio yanakusababisha mpaka unamkosea Mungu, unaongea na vitu vingine havina maana. Tuko pamoja? Neno hili moja, niite, nitakuokoa wakati wa mateso, wewe utanitukuza. Kwa sababu lazima akuokoe, yani lazima akutoe kwenye hiyo shida. Uwezo huo anao na mamlaka hizo anazo. Lakini angalia huu utitiri wa terms of condition, sheria na kanuni ambazo unatakiwa uzingatie kabla hujajivika ujasiri wa kumwambia Yesu niponye, Yesu niokoe, maadui zangu wananitesa, wachawi wananitesa, sijui nini imekuaje, sina nini, watoto hawana uniform, mimi maisha yangu ndio ya hivyo hivyo, kila nikifanya sifanikiwi, kila nikifanya hiki kinakuwa kigumu. Kabla hujafika huko mwanangu, Angalia hayo, ulipomuona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wasinzi, umekiachia kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako watunga hila. Umekana kumsengenya ndugu yako na mwana wa mama yako umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya nami nikanyamaza, ukadhani kuwa mimi ni kama wewe. Walakini nitakukemea. Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Mpaka sasa hivi umeshakemewa sana. Wewe hujui tu kwamba aliyekukemea ni Mungu. Umeshakemewa sana. Wewe hujui. Kwa sababu inawezekana ni wiki nzima umepita kwenye changamoto na unaomba hiyo changamoto iondoke, haijaondoka. Umekemewa na nani? Amekukemea. Mungu anakuambia usifikiri mimi ni kama wewe. Yaani mimi sio kama wewe mwanadamu. Mimi sio kama wewe mwanadamu. Ila nitakukemea. Maana yake atakukaanga. Utakapomuita wakati wa mateso atanyamaza kimya. Utakapomuita wakati wa shida yako atanyamaza. Yaani hapo ndo anakukemea kisailensi. Yaani unaona kama Mungu siku hizi kapungukiwa na nguvu. Haipunguagi nguvu, mamlaka zake ziko pale pale. Alafu zinafanya kazi automatically kulingana na wewe ulivyotembea kwenye njia kuu. Hakuna kitu cha kukuzuilia wewe ahadi ya Mungu isitende kazi kwako. Wewe mwenyewe ndio utakaizuia kwa sababu umetoka nje ya mfumo. Neno la Mungu ni mfumo. Umetoka nje ya mfumo, lazima likukatae. Haliwezi kuzaa matunda. No any manifestation can take place. Huwezi ukafikiri kwamba wewe tu kwa sababu umeomba, kanuni umezingatia, masharti umezingatia, acha umbea, acha masengenyo, acha kumchukia ndugu yako, acha kufanya hivi, ndipo utaona vitu vinaachia tu vyenyewe, yani vinaachia tu vyenyewe. Toshara patakato. Vinaachia tu. Wala huna shida kusema upige magoti mpaka magoti ya ume. No, wewe tembea kwenye mfumo. Jina Bwana libarikiwe. Kwani hapa alisema, Mungu alisema hivi, mkaniite kwa sana, mkaniite sana kwa bidii. Alisema hivi? Yani simply as that. Niite wakati wa mateso, nitakuokoa. Yaani Yesu akisema naam, unasemaje mwanangu? Jeshi lote na falme zote na mamlaka zote zinakaa hivi kukusikiliza, mtoto wa mfalme. Sasa mtoto wa mfalme msengenyaji wapi na wapi? Mtoto wa mfalme mwenye chuki wapi na wapi? Mtoto wa mfalme mwenye wivu wapi na wapi? Maana yake hata ile haki uliopewa umeshaikanyagia chini. Lulu ile umeikanyagia chini. Haionekani hata na Mungu tena, umeikanyagia wapi? Ndio maana unaitwa wewe usiye haki. Yaani ile haki umeifuta wewe mwenyewe kwa sababu ya hivi vipengele vya kawaida sana ambavyo watu wanavionaga. Watu wanafikiri wakishaokoka, wakifanikiwa kuacha pombe, wakifanikiwa kuacha usinzi, wakifanikiwa kuacha uchawi, yani ndio imetosha. Haijatosha. Jambo Bwana abarikiwe. Itakusaidia sana kuonekana wewe ni mtu na heshima zako, lakini kuna vitu hutavipata. Amen. Amen. Wewe ulijua kwamba Mungu anajua kwamba wewe unamsengenya mwana ndugu yako? Ulijua kwamba Mungu anajua kwamba wewe unamnenea mabaya mwana wa ndugu yako? Tena kwa bila aibu, kwa sababu amefanya vizuri kanisani, ametumika kwa bidii kwenye nyumba ya mchungaji, anajitoa, basi unasema jana anajifanya kimbelembele yule. Yaani hapo umeshaifuta ile haki yako, umeichukua umeikanyagia chini, alafu eti jioni kichomi kimekukamata, unamwambia Bwana ulisema nikuite, utaniokoa na mateso haya. Usipoteze huo muda mwanangu. Usipoteze. Jina Bwana libarikiwe. Mstari wa 20 anasema fahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu. Kwa sababu kama haukufikia hatua ya kumsahau Mungu, ni vigumu kuweza kufikia hatua ya kumsengenya ndugu yako. Ni vigumu kuweza kufikia hatua ya kumnena mabaya ndugu yako.
Ni vigumu kama hujamsahau Mungu. Na kumsahau Mungu manake ile hofu ya Mungu kwako imeondoka. Umemzoelea Mungu, umemfanya kuwa mjomba au shangazi. Ndio maana hauna hofu mpaka unafikia hatua ya kufanya hayo. Ndio maana Mungu anasema hapa, yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu, msije nikawararua. Tumeraruliwa sana, hatujui. Yaani tunatembea lakini huko tumeraruliwa. Mungu ameturarua. Kwenye uchumi amerarua, kwenye amani amerarua, kwenye ndoa amerarua, kwa watoto amerarua. Yaani kila unachokifanya unaona kama vile unasukuma gari lisilo na upepo kwenye matairi. Ni ngumu. Yaani kichocho unachokifanya kinakuwa kigumu kigumu kigumu. Kumbe umeraruliwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hana mtu mwingine wa kujivunia chini ya jua isipokuwa ni wewe uliokoka pamoja na mimi. Hana mtu mwingine wa kujivunia. Lakini ukiona unasukuma mambo hayaendi magumu, yani kama baskeli isiyo na upepo umepakia mkaa, usifikiri kwamba Mungu haoni, wala usifikiri kwamba Mungu hayupo. Hapo unararuliwa mwanangu, kuna vitu umeviweka pembeni. Umemsahau Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu nikuombe usimzoelee Mungu hata sekunde, hata sekunde. Utapoteza vitu vingi sana vya thamani katika maisha yako. Vingi sana katika maisha yako. Ukaanza kufikiria watu, ukaanza kufikiria wachawi siku hizi, nao umeokoka, wachawi wanakufuataje? Lakini bado unaweza ukawaza kwamba wachawi mimi hapa wananifanyaje? Wananichezea. Kumbe umeraruliwa na Mungu mwenyewe. Yeye alishasema hapana uchawi katika Israeli. Hapana uchawi kwa mtoto yoyote wa Mungu aliokoka. Wewe leo unaanza kumuogopa mchawi. How comes? Maanake umeraruliwa na Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Usishushe pumzi. Yaani wewe itika tu, kwa sababu mtu yeyote ambaye anapenda kupona. Unaelewa? Hata likija jiwe zito namna gani unakinga tu kifua, unasema asante Yesu. Yaani unagugumia. Lengo lako ni kufanyaje? Kupona. Sema kupona. Haleluya. Yaani Mungu atusaidie. Anasema ninyi mmemsahau Mungu, nisije nikawararueni, asipate mwenye kuwaponya. Yaani hivi, ukishatoka kwenye mfumo, ukishatoka kwenye mfumo, nakwambia hivi, hakuna cha mchungaji wa kukuombea ili upone, hakuna cha wewe mwenyewe kuomba ili upone, hakuna cha mtume wala nabii wala nani. Ndio maana anasema hivi, nisije nikawararueni asipatikane mwenye kufanyaje? Kuwaponya. Na ili neno amelirudia tena katika kitabu cha Isaya. Nakumbuka kama sio Isaya, Isaya ngapi? Isaya ngapi? Jina Bwana barikiwe. Anasema hivi, nafikiri Bishop utanisaidia kama utakumbuka, ni Isaya, lakini anasema nami nitakuwa, yani mimi sitakuwa mponya watu. Anasema kwenye neno lake, mimi sitakuwa mponya watu. Kwa nini Mungu? Kwa sababu watu wameacha kuleta chakula nyumbani mwangu na mavazi nyumbani mwangu. Unajua Mungu alikuwa anazungumzia nini hapo? Chakula, kuleta chakula nyumbani mwa Mungu ni agizo lipi? Leteni zaka kamili nyumbani mwangu ili kiwepo chakula cha kutosha, si ndio? Kwa hiyo akasema mimi sitakuwa mponya watu kwa sababu hawataki kuleta chakula cha kutosha nyumbani mwangu na mavazi. Hicho chakula na mavazi ni kwa ajili ya makuhani, si ndio? Sasa na anaoambiwa kwamba sitakuwa, Mungu anawaambia makuhani, mimi sitakuwa mponya watu. Wanangu, ngoja niwaambie, unaposimama hapa ukaweka mkono na kuhani wako na baba yako mchungaji, yeye sio anayeponya, yeye amemwakilisha Mungu. Si unanielewa vizuri?
Na ndio maana anatuambia hivi sisi, yani anatuambia kwamba, anatuambia sitaponya watoto wako kwa sababu ni wezi wa zaka. Nikuhakikishie. Yaani nakuhakikishia utake usitake. Kama zaka hutoi na umesikia unaumwa, alafu ukasikia mchungaji anasema tokeni mbele mnaoumwa tuwaombee. Yaani mwanangu usipoteze muda wa kutoka. Yaani mwambie tu Mungu, Mungu mimi sina sifa ya kwenda kuombewa pale, kwa sababu ulishasema hutaniponya. Tena kwa kufanya hivyo Mungu anaweza akakuhurumia akakuponya kwa njia nyingine. Lakini unakuja hapa kwa ujasiri. Alishasema sitakuwa mponya watu wanaoiba zaka, watu wasiotoa zaka. Alishasema. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo mwanangu, usijaribu kumzoelea Mungu, usijaribu kupiga piga chenga. Unapopiga chenga unajipiga chenga mwenyewe, unajitesa mwenyewe. Sasa kwa nini uumwe alafu unaye kuhani wa kukuombea na akuombee na usipone? Mwisho wa siku utaanza kumsema kuhani hana upako, kwa sababu amekuombea mara nyingi uponi. Kumbe wewe mwenyewe ndio utawagi zaka na utaponaje? Mungu hawezi kwenda kinyume na neno lake. Eva hawezi. Nishakwambia hivi, Mungu yani pale alipo wala afanyagi kazi nyingine. Ni mifumo tu inafanya kazi. Haleluya. Haleluya. Yaani kama karoka na dunda dunda hivi, acha kidunde tu kwa sababu ndio uponyaji wenyewe. Ila nisikilize kwa makini, alafu niangalie kama unanidai. Kwa sababu ukianza kuangalia chini kwa sababu ya aibu, utapona, hautapona. Wewe niangalie kama unanidai. Alafu Mungu aendelee kukukamua hilo jipu. Uwe salama, lengo lake ni uwe salama. Lengo lake ni ili ufanikiwe. Lengo lake ni ili utoke hapo ulipo. Kwa sababu mimi nishamwambia Mungu, yani Mungu mimi naomba watoto wa ushirika Nzega EAGT, kwa jina la Yesu, mimi siku nikirudi huku, yani nisimuone mtu ambaye ni mchovu, yani nisimuone mtu ambaye ni mchovu. Yani ninatamka kabisa kwa imani, najua kabisa kwamba kwa yoyote atakayokuwa anasikiliza mafundisho na kuyafanyia kazi na kuendelea kwenda pamoja na mafundisho ya Baba, nakwambia huwezi baki hapo. Hata kama una akili ya kutafuta, Mungu atakuletea watu wa kukufundisha akili ya kutafuta maisha. Hata kama hujui njia gani upitie, Mungu atakuletea watu watakuonyesha, pitia hapo mwanangu, naenda kufanikiwa pale. I declare and I decree this must be happen in Jesus name. Lazima itokee kwa jina la Yesu. Lakini kwa mtu ambaye anapenda kubadilika. Lakini mtu asiyependa kubadilika, hatuna jinsi. Hatuna jinsi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wanangu, na kuombeni sana sana. Usiwe mwepesi tu wa kulikimbilia neno la ahadi ya Mungu na kulibeba na kuanza kulidai, wakati wewe mwenyewe mambo yako hujayaweka kwenye mfumo. Yaani na mambo yako hajakaa kwenye taratibu za kuikubali sheria ya Mungu pamoja na kulitii neno la Mungu. Amen. Yeremia 33:3. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Hivi just imagine, huyu ni Mungu anaongea eti. Nataka tu nipate mtu yani mmoja tu wa kuniambia hivi, mimi mchungaji, haya mambo magumu makubwa ambayo Mungu anayaongea hapo kwenye neno lake, mimi nilishakutana nayo. Yaani Mungu alishanifanyia mambo makubwa magumu ambayo akili zangu zilikataa. Mko wangapi? Asante Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani asante Yesu. Yaani nasema hivi wanangu, hili neno lina pumzi ya nani? Hili neno ni Yesu mwenyewe.
Hili neno ni kauli ya Yesu mwenyewe kwamba niite nami nitakuitikia. Sikiliza, kama alivyokuambia, ukimuita falme zake zote zinasimama. Mwanangu, unasemaje? Baba, unajua mimi nimekuwa mtii sana mbele yako. Mimi nimekuwa mwaminifu katika hili. Mimi nimekuwa na watii watumishi wako. Mimi nilikuwa nafanya nini? Ehe, mwanangu, nifanyeje? Naomba Baba unifundishe hekima, niweze kujua jinsi ya kufanya biashara katika mji huu wa Nzega, na mimi nifanikiwe kama mtoto wako. Yaani ile mamlaka ya baraka, ile mamlaka ya Mungu, ile ya kimungu, ile ya kimbingu ambayo Mungu anaijua ni ipi, aiachilie kwako ili ianze kukufundisha na kukuelekeza. Inashuka on the spot kama wewe mwenyewe ulikuwa sehemu zote huko. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sisi Bwana ulisema tukuite wakati wa mateso. Bwana, neno lako linasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu. Baba, mbona mimi sijaona Bwana? Sasa unaonaje wakati wewe mwenyewe funguo zenyewe za kufungulia hayo mambo makubwa kule yalipo hunazo? Ulipewa ukapoteza, ulipewa ukazitumbukiza chooni. Nani akakufungulie sasa? Ufungue na nini? Kama unaweza ukafungua na vidole. Lakini Mungu alikupa neno moja, tii. Tii. Kila uamriwacho na Bwana na wanadamu kwa ajili ya Bwana. Tii. Hiyo ndio funguo mkubwa. Nafikiri tulizungumza sijui juzi sijui lini. Nikakwambia ufunguo mkubwa wa kufungulia baraka zako na malango yote yaliyofungwa. Namba moja, utii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema ndivyo utakavyofanikiwa sana, ndivyo utakavyofanikiwa sana ukiwa mtii. Ukaangalia kuyashika maagizo ya Mungu na kuyatenda kama alivyoagiza, anakuambia njia zako zitanyoka, baraka zitaachiliwa, utafanikiwa sana, utastawi sana. Kutii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. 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 Wangapi wanakwazika? Wangapi wamekwazika? Kama hujakwazika piga makofi mengi kwa Bwana. Unapomuita Mungu mwanangu, sio kwamba unapiga kelele, bali unavuta ile nguvu ya kiagano, ile nguvu ya kiagano kutoka mbinguni, zile mamlaka za kimbingu na kila aina ya authority za kimbingu zije kwako unapomuita Bwana. Manake ukimuita Mungu wala hatoki kule, ni mamlaka zake zile ndo zinasimama. Bwana abarikiwe. Kwa hiyo ukimuita Bwana unavuta zile mamlaka za kimbingu ambazo nimekuambia hivi, Mungu ana majina mengi na kila jina lina mamlaka yake na kazi yake. Kwa hiyo utaita kulingana na kile unachokitaka kwa wakati huu. Hakuna tofauti yoyote pale anapokuambia hivi, niite na mimi nitakuokoa. Jina Bwana libarikiwe. Manake akikuokoa manake ameitika. Na akiitika tayari ameshajua kwamba wewe shida yako ni ipi. Kwa sababu vile tu unavyowaza moyoni, Mungu yeye jicho lake linaona na kila kitu. Anakutumia mtu, anakutumia malaika, anakutumia mamlaka itakayokupa kile kitu unachokitaka. Jina Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo unavuta chini nguvu ya agano toka mbinguni ambayo chini ya mbingu hii au katika dunia hii hizo mamlaka hazipo. Ndio maana unamuita nani? Unamuita Bwana akuletee mamlaka ambazo duniani hazipo. Kwani ni mara ngapi watu tumefanya maombi tukawaombea watu wenye magonjwa yasiyotibika kama ukimwi na wakapona, kama kansa na akapona, si ndio? Yaani maana yake tuliita Yaani hicho kitendo kilichofanyika ni kwamba tumeita zile mamlaka za kimbingu zije hapa, na hizo mamlaka, hakuna mamlaka nyingine ya kidunia ambayo inaweza kuiataki hiyo nguvu. Ndio maana kama ni kansa ilibidi ichomoke, kama ni ukimwi ilibidi imwache mtu, kwa sababu mamlaka zile za kimbingu zilizoshuka, hizi za kidunia zilinyamaza kimya. Kwa hiyo swala la kuambia kwamba kwa ugonjwa huu huwezi kupona sio na nini, hiyo ni wanadamu. Lakini ukiita ile mamlaka ya kimbingu, kama wewe ni mwenye haki, everything will be possible. Kila kitu lazima kiwezekane. Ya Bwana abarikiwe sana. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kuna mambo mengine. Ndio maana anakuambia hivi, mambo makubwa magumu. Yaani mambo makubwa magumu ni hizo nguvu za kimbingu ambapo hapa duniani hazipo. Hizo za kimbingu zikishuka hapa duniani, zile zote za kidunia zinanyamaza. Ndo hapa wanapokuambia hivi, ni kuonyeshe mambo makubwa. Mambo makubwa ni pamoja na unashangaa tu, unasema pepo la ukimwi kwa jina la Yesu ng'oka, na likang'oka, mtu akawa salama. Kansa kauka, ikakauka akaenda salama. Kichaa hivi amekuwa salama. Kiwete simama, ameondoka. Yaani hizo ni mamlaka za kimbingu zimeshuka duniani, na zile mamlaka zilizomtia uwete, zilizomtia huo ugonjwa wa ukimwi na kansa na ni zote zikapiga saluti, zikatimua. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapokuambia kuonyesha mambo makubwa magumu, ndio hayo ambayo dunia imeshindwa, lakini yeye hashindwi. Sasa uko tayari kumuita Bwana mwenye hizo mamlaka na akashuka na akafanya? Na kama uko tayari, manake tembea katika mfumo, hakikisha unalitii neno, kila neno, liwe kubwa liwe dogo, we litii, maadamu tu Bwana amekuamuru kwamba fanya hivi, fanya tu. Usianze kujihoji kwamba hiki kitu mbona kidogo sana, kitamsaidia nini? Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Kama jinsi ambavyo unaenda shamba unavuna, yani unaona kabisa, ngoja mimi nitapeleka tu zaka, mimi nipeleke haya malimbuko mahindi yenyewe mawili matatu, sijui nyanya, sijui nyanya, sijui pilipili, nipeleke malimbuko pilipili. Yani unadharau. Lakini ni agizo la nani? Na unapokuwa umedharau, umetoka ndani kwenye mfumo, na utakapotoka kwenye mfumo, kuna mahali shetani atasimama atakupinga. Jina Bwana libarikiwe. Au yeye mwenyewe akaenda akavamia kwenye hilo shamba lako, ukashangaa badala ungevuna mwaka mzima unavunaga tu pilipili, ukashangaa umevuna miaka mitatu tayari, nani miezi mitatu au minne tayari mashina yote yameshakauka, hayatoi pilipili. Na kama kuna pilipili vidogo dogo hivi, ukafikiri ni Mungu. Hapo umeraruliwa na Mungu. Au shetani ndio anayetumiwa kufanya mabaya. Si unajua shetani ni yeye Mungu ndiye anayetumia, anamtumia shetani kufanya mabaya. Maana yeye mwenyewe hajui ubaya, ila lazima amtumie shetani mwenye kujua mabaya. Haleluya. Haleluya. Si ulijua alimtuma kwa Ayubu, nenda kafanye, kwa sababu yeye ndio mtenda mabaya. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ya mateso haiji kwa lengo la kukutesa. Hiyo lazima ujue. Mungu anapokuambia niite siku ya mateso, siku ya mateso haiji tu kwa lengo la kukutesa. Lakini wakati mwingine mateso yanakuja kwako ili kukudhihirishia uwezo wa Mungu na agano la Mungu kupitia maneno yake. Asipo, yani kwa mfano wewe umevurunda, umefanya kitu ambacho sio sahihi, Mungu anaamua kukupa mateso fulani. Lengo haya mateso si tu kwamba anatamani kukutesa, hapana. Anataka akufanye wewe ujue kwamba huyu Mungu ambaye wewe unamuona wa kawaida sio wa kawaida. Ili ashuke akufanyie muujiza, kama ni wa uponyaji, kama ni wa baraka, kama sijui ni wa nini, kama ni wa nini, ili wewe ujue ya kwamba hivi agano la Mungu alilolifanya na wewe ni sahihi. Amen. Amen. Kwa sababu asipoachilia hayo, wewe utajiona kwamba Kila kitu unafanya wewe. Ukikosea ataruhusu mateso, ataruhusu hii changamoto, lakini utakapomuita ukafuata taratibu za kumuita. Yaani unapomuita Mungu maana yake umeshapitia kwenye maeneo mengi, umejichunguza, umeangalia wapi umekaa vibaya, wapi umetenda vibaya, wapi umefanya hivi, ukatengeneza huko kote, alafu ukamuita. Yeye anashuka ili akufundishe kwamba mimi ndio kila kitu. Sasa unaponikosea kosea, unaponipiga piga chengo, unajitesa wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wana wa Mungu, hebu tutembee katika mifumo. Tutembee katika mifumo. Kwa sababu tunaweza tukawa tunajitesa wenyewe, lakini Mungu ana mpango wa kukutesa. Waibrania 4:16 Biblia inasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Mateso, yani uhitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Zaburi ya 91:14 na 15 anasema hivi: kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuokoa. Sikiliza pointi hii. Kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Unapomuita Mungu, unapomuomba Mungu katika jambo lolote, kitu cha kwanza Mungu anachokiangalia, je, wewe unampenda kwa kumaanisha? Na ili ajue kwamba wewe unampenda kwa kumaanisha, wakati mwingine utamuomba jambo akanyamaza. Akanyamaza, sio kwamba hajasikia, wala sio kwamba hataki ufanyiwe upewe ile hitaji lako, akanyamaza. Lengo lake anakupima, je, kweli wewe unanipenda kwa kumaanisha? Hata katika changamoto, hata katika mapito utanipenda? Sina nielewa? Kwa hiyo ni lazima ujue kabisa kwamba Mungu yeye akishathibitisha upendo wako wa dhati wa ukweli, lazima akutoe katika changamoto, lazima akuokoe katika mapito, lazima akubariki, lazima atashughulika na mambo yako mno. Anasema kwenye neno lake kwamba yani ukishughulika na mambo yangu, Mungu anasema ukishughulika na mambo yangu na mimi nitashughulika na mambo yako. Sasa mambo yako, mambo yetu sisi ni mengi, alafu mengine hata hatuyajui, ila Mungu anayajua. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ilivyo faida kushughulika na mambo ya Mungu kuliko unavyofikiri. Ili Mungu aweze kushughulika na mambo yako ambayo hata wewe mwenyewe huyajui. Hivyo unaweza ukajua kwamba kuna watu wanatengeneza mesheni na misuko ya kuhakikisha kwamba wanakuangamiza. Wewe unaweza ukajua. Lakini Mungu anajua. Amen. Mungu anajua. Alafu unaweza kushangaa pale pale walipokuwa wameweka mtego wao wa kunasa, wa kuumiza, wa kuue, ukapita pale pale, alafu yani wewe ulewi chochote, lakini ukawa salama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo masharti ni kuendelea kumpenda Mungu, ndipo ahadi zake zitakapoendelea kuachiliwa kwako, ndipo ahadi zake zitakapokuwa zinafanya kazi kwako. Uendelee kumpenda tu. Haleluya. Mstari wa 15 anasema ataniita. Sasa huyu mtu ambaye tayari ameendelea kumpenda Mungu bila nani stop, anampenda tu Mungu. Ndio mstari wa 15 anasema ataniita nami nitamuitikia. Wewe ambaye umeamua kumpenda Mungu bila sababu yoyote, hata kama ulipita kwenye mapito bado unampenda Mungu. Ndio sasa Mungu anaanza kujiweka wazi kwako, anakuambia mimi nishakuthibitisha, Kwa hiyo Mungu anasema mtu kama huyo ataniita, nitamuitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni. Nitakuwa pamoja naye taabuni. Yaani ukipita kwenye changamoto yoyote, hata kabla wewe hujamuita, yeye anakuwa pamoja na wewe kwenye hiyo changamoto. Ni furaha aina gani hiyo? Anakuambia nitamuokoa mtu huyo, nitamuokoa na kumtukuza. Hata siku moja huwezi kupita kwenye changamoto ambayo Mungu atakuacha upweke, atakuacha ukiwa. Atapita pamoja na wewe katika hiyo taabu, katika hiyo changamoto, alafu atakuokoa, alafu atakutukuza. Haleluya. Ukimuita Mungu, vitu vinne vinatokea. Vitu vinne vikuu vinatokea. Kitu cha kwanza, Mungu anaitika. Anaitika, yani anakujibu. Mwanangu, una shida gani? Mimi baba nina wiki nzima sijala. Waziri wa fedha na nini anaambiwa ashughulikia tatizo la mwanangu hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Yani ameitika. Ameitika. Hiyo namba moja. Namba mbili, kama ulimuita kwa sababu ya mateso, kama ulimuita kwa sababu ya shida yote ile, atakuwa pamoja na wewe katika hiyo shida. Anashuka, anakuwa na wewe katika hiyo shida. Sio, unanielewa? Si andiko lile la kwanza linasema, kwa kuwa umekaza kunipenda nitamuokoa. Mtu huyu aliye nitamuokoa, namba moja, na kumweka palipo juu, na kuwa na kuwa amenijua jina langu. Manake ukiniita nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyajua. Yaani atakuwa pamoja na wewe taabuni. Na tatu anasema atakuokoa. Alafu nne, atakutukuza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utamuita Bwana, ataitika. Atakuwa pamoja na wewe taabuni. Alafu atakuokoa. Alafu atakutukuza. Ukimuita Mungu anashuka na hiyo package. Hayo mambo yote manne yanashuka, yanatokea kwako. Kwanza ataitika. Alafu akishaitika atakuwa pamoja na wewe kwenye hiyo shida unayopita. Kama ni ugonjwa, manake atahakikisha anapambana. Akiamua kukuponya siku hiyo hiyo sawa. Akiamua kukaa na wewe kidogo ngapi ngapi, lakini anakuwa na wewe kwenye hiyo shida mpaka shida ishe. Lakini atakuokoa na kila kitu ambacho wewe unadhani ya kwamba kisingeliwezekana, afu akakutukuza. Sasa anapokutukuza na wewe ndo wakati wako wa kufanyaje? Wa kumtukuza nani? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa jina la Yesu, itokee uamsho kwako, itokee hali ya kuuelewa kwako, itokee hali ya ufahamu kwako, ujue kwamba Mungu ukimuita amekusudia mambo mema sana kwako, anakuja anashiriki pamoja na wewe. Hebu pata uamsho wa kumtafuta Mungu kwa kumaanisha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana akujalie neema ya kuwa na nguvu ya kutembea pamoja na Bwana kwa jina la Yesu. Bwana akujalie neema ya kuhakikisha unamtafuta Bwana kwa moyo wako wote na kumtumikia kwa moyo wako wote katika jina la Yesu. Lengo ni kwamba akutukuze, utakapomuita aitike, apambane na kile unachokipitia. Huo ni uamsho unaohitaji utokee kwako. Uonyeshe mabadiliko kabisa. Yaani fanya agano na Mungu la kumpenda kwa kumaanisha. Mwambie Mungu, kuanzia leo nitakupenda sana kuliko nilivyokuwa nakupenda mwanzo. Nitakupenda sana. Huo ndio uamsho. Uanze mambo mapya. Kwa sababu Mungu anapenda sana mambo mapya.
Fanya maamuzi leo kwamba Mungu nitakupenda sana. Haleluya. Lakini unavyosema au unavyofanya agano, usifanye kwenye kinywa tu. Fanya ukiwa umemaanisha. Isaya 65:17-24 anasema, maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza ya hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Mungu ni Mungu wa mambo mapya. Na ukijaribu kuangalia hili ni Agano la Kale, lakini ukija kusoma Wakorintho wa pili 5:17 anakuambia mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa. Yani hamna tofauti na hiki ambacho Mungu alikuwa akiongea na wana wa Israeli. Ukishakuwa kiumbe kipya mwanangu, fanya mambo mapya. Mambo ya zamani achana nayo. Mambo ya kiukoo, yani asili ya kiukoo ni wachoyo, sijui ni wa uongo, sijui achana nayo. Wewe sio yule tena, wewe ni kiumbe kipya. Jina la Bwana libarikiwe. Na umuombe Mungu kabisa akuondolee hiyo laana ya kiukoo kutoka kwa baba na mama, kizazi cha kwanza mpaka cha nne huko. Malaana hayo ya uongo, ya uchoyo, ya nini yote, mwambie Bwana, mimi sasa hapana. Umeshanifanya kuwa kiumbe kipya, naomba hayo yote ya zamani kwangu mimi yasaulike kabisa. Haleluya. Mungu anatamani kuona kwamba unayaishi maisha ya kumpendeza yeye siku zote. Yale ya zamani yote mwambie Mungu hapana. Jina la Bwana libarikiwe. 18 hiyo anasema, lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi ni viumbavyo. Maana tazama naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha. Tasheratako. Yaani huyu Mungu huyu wa upendo na wa rehema. Anasema lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi ni viumbavyo. Maana tazama naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha. Kwa jina la Yesu natamka watoto wa kanisa la EAGT ushirika, yani wa Nzega wakawe na furaha, yani wakawe ni kituo cha furaha, kwa sababu Bwana ameumba upya maisha yenu. Neno lake limewakarabati, limewatoa pale mlipokuwa, limewapeleka sehemu nyingine. Yani iwe kwenu ni shangwe na furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Anasema 19, nami nitaufurahia Yerusalemu. Yani utakapofikia hiyo stage wanangu, Mungu atawafurahia ninyi. Mungu ataendelea kujisikia kuwa pamoja na ninyi. Yani mkiita tu yuko hapo. Yaani ukisema tu Bwana, unasemaje mwanangu? Yaani kama anajeshi. Jina Bwana libarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu amewafurahia. Amewafurahia. Kwa nini amewafurahia? Kwa sababu amewaumba upya na nyinyi mkakubali kuumbika. Amewafundisha na nyinyi mkakubali kufundishika. Amen. Anasema nami nitaufurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena. Tosharabatata. Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza haitasikiwa kwenu tena. Kwa jina la Yesu. Sauti zote za vilio vilivyokuwepo katika kanisa la ushirika Nzega, leo mwisho kwa jina la Yesu. Natangaza leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Bwana Amesema hakitasikika tena kilio wala maombolezo katikati ya kanisa la Nzega ushirika katika jina la Yesu. Mungu anaongea, yani Mungu yeye hana zamani wala, yani yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alichokiongea kwa wana wa Israeli wakati ule ndo anachokiongea kwetu leo, yani hakipungui hata kitu. Je, Bwana abarikiwe sana. Kwa hiyo mwanangu, leo uko ukilia kwa sababu ya taabu na shida fulani ulizokuwa nazo, nataka nikutangazie kwa jina la Yesu, kilio hicho mwisho. Kilio hicho ni mwisho. Kwa sababu ninaamini wewe sasa utatembea kwenye mfumo. Ninaamini kwamba sasa hivi wewe utatembea kwenye njia kuu. Hautatoka kwenye njia kuu. Kwa hiyo kilio kilichokuwa kinasababishwa na kuwa nje ya njia kuu hakitakuwepo tena katika jina la Yesu. Tosharabatakatu. Rishekatakapoto. Mstari wa 20 anasema hata kuwepo tena mtoto wa siku chache wala mzee asiyetimiza siku zake. Baba Mungu mtakatifu, wewe ni mwema mno. Yaani kama kulikuwa kuna watu katika kanisa la Nzega ushirika wanakufa wakiwa vijana, wanakufa kabla uzee ule wenyewe, hakitakuwepo kitu cha namna hiyo tena katika jina la Yesu. Yaani hakuna vifo vya kichanga, hakuna, wanasema premature death will be ended today in the name of Jesus. Hamna kifo cha utoto, yani miaka 50 sijui 55 sijui 60, hamna kifo hicho tena katika kanisa la ushirika mji wa Makimbilio katika jina la Yesu. Mungu amesema na Mungu ameliachilia ile neno la kinabii kwenu, maana ndio maombi ya kimbingu yaliyojaa nguvu ya kinabii kwa jina la Yesu. Kama kulikuwa kuna shetani anakuhubiri wewe kwa ugonjwa unakufa, sijui wewe, sijui na nini, mbona ndugu zako wote wamekufa hata hajafika miaka 40 na wewe utakufa tu. Sema hivi kwa jina la Yesu, limetoka tangazo katika kanisa la Nzega ushirika kwamba sitakufa nikiwa kijana kwa jina la Yesu. Hamna kufa kijana hapa. Hamna kama ni uzee, tena uzee ulioshiba miaka 100. Tosharabatakate. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kuwepo tena mtoto wa siku chache wala mzee asiyetimiza siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100. Tosharatakapoto rekarababo, miaka 100, sema amina. Pokea umri wa miaka 100, sema amina. Pokea umri wa miaka 100, sema amen. Na sio miaka 100 ile ya kuanuliwa kwamba unaingizwa ndani jioni, asubuhi unatolewa. No, miaka 100 bado unaweza kuja kanisani. Unakuja kanisani. In the name of Jesus, I declare and I decree this must be happen. Tosharabatakato. Lazima itokee kwa jina la Yesu. Wewe ukitaka kaa tu kwenye njia kuu kwa jina la Yesu. Wala usibabaike ukasema utakufa njaa, sijui nitakula nini, ngoja nifanye hakuna. Yani hivi shetani anakudanganya. Wewe tulia pamoja na hali yoyote ile uliyokuwa nayo, kaa kwenye njia kuu. Bwana lazima hakikisha anakulisha. Bwana lazima hakikisha anakuhudumia. Bwana lazima hakikisha anakuvisha. Bwana lazima hakikishe. Kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Shakatakaporopoto. Anasema 21, anasema nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake. Sikiliza, kuna watu wanajengaga nyumba alafu hawakai. Yaani ile tu anamaliza yeye tu, washapiga barure anaondoka. Yaani ile tu au hata sio kupigwa barure tu, Mungu mwenyewe, kwa sababu tu mtu anatembea kwenye laana. Sikiliza nikutangazie, mtoto wa ushirika Nzega, never and ever, hakuna mtu atakayejenga nyumba akaacha kukaa humo. Hakuna mtu atakayenunua gari lake akaacha kuliendesha mpaka lichakae. Hakuna mtu, hakuna mtu, kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo katika jina la Yesu. Mungu aliongea na watu aliowapenda, na sisi anatupenda tena upeo. Alafu tena tuko tumefunikwa na damu ya neema ya Yesu Kristo katika jina la Yesu. Anakuambia hivi, mwanangu, ndani yake Yaani anasema watajenga nyumba na kukaa ndani yake. Watapanda mizabibu na kula matunda yake. Watu wanapanda eti shamba ndo limestawi kabisa, imebaki kama mwezi mmoja waanze kuvuna. Kama sio amekufa basi sijui ni ugonjwa gani umemtokea. Ameenda kwa daktari anamwambia hivi, wewe kuanzia leo usile nyama, usile mayai, usile samaki, usile nini. Sasa ale nini? Majani tu, ule majani. Sikiliza nikwambie mwanangu, wewe utakula kitu chochote ulichokizalisha. Utapanda na utavuna, na utakula ulichokivuna kwa jina la Yesu. Lazima Bwana ahakikishe ya kwamba anakutendea fadhila na rehema kwa sababu umempenda sana. Rikotokopashakate. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kashele motokopa. Yaani lazima ujenge nyumba ukae humo, upande mzabibu ule matunda yake, na kuhakikisha kwamba atakaa, yani hutajenga nyumba alafu akakaa mtu mwingine. Utakaa wewe na watoto wako na wajukuu zako. Hautapanda akala mtu mwingine. Hautapanda akala mtu mwingine. Eti wewe sijui uko kaburini, sijui wewe sijui umeenda wapi, sielewi. Lakini nakwambia hivi, Yesu anasema hautapanda wakala watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu umekaza kumpenda sana Mungu wako, umekaza kumtumikia sana Mungu wako, umekaza kumtii sana Mungu wako. Ndipo utakapostawi sana katika jina la Yesu. Utapanda, utavuna, utajenga nyumba, utakaa, utaishi maisha miaka 100 katika jina la Yesu. Rishekatakapoto haria karamoso. Sikiliza Mungu wetu anavyotupenda watu wa Mungu. Kauriseketakapo satakoshe. Anakuambia hivi, maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu. Siku za mti. Nani anaujua mpingu? Nani anaujua mpingu? Hata miti tu ya kawaida tu, miti. Yaani mti unakaa, yani kama hujakatwa, kama hujafanyiwa uharibifu wa aina yote, mti miaka 100 lazima. Tunaelewa vizuri? Miaka 100 lazima. Sasa Mungu anafananisha, anasema hivi, siku za watu wangu na wateule wangu wataifurahia kazi za mikono yao na muda wa siku nyingi kama miti. Toshela bokoto. Miti ndivyo, kama siku za miti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu na wateule wangu, wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Umezaa watoto, I declare and I declare, lazima hao watoto wafaidi. Leo watu wanazaa watoto mpaka anamwambia Mungu, Mungu anamkufuru Mungu, anamwambia Mungu, kwa nini ulinipa huyu mtoto? Never and ever, sauti kama hiyo isitoke kinywani mwako. Kuanzia leo neno hilo halitakuwepo kwako. Maana kila uzao wako utakuwa wa baraka katika jina la Yesu. Kila uzao wa tumbo lako, uzao wa tumbo la watoto wako, uzao wa tumbo la wajukuu utakuwa wa baraka katika jina la Yesu. Koshele mataka. Mungu wetu sio mwongo. Mungu wetu sio mwanadamu hata aseme uongo. Akisema nitakubariki, nitakubariki. Akisema utaishi miaka 100, utaishi miaka 100. Akisema utapanda, utavuna, utapanda, utavuna. Akisema utajenga nyumba ukae, utakaa. He's not a liar. Mungu wetu sio mwongo. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ndio utakuwa mwongo, wewe ndio utakuwa umejitoa kwenye hizo baraka wewe, lakini never, sio Mungu. Wewe ndio utakayekuwa umejitoa. Jina la Bwana libarikiwe. Weka kwenye mfumo, alafu uone kwamba kuna kitu gani kitakachosimama mbele yako. Mungu akiwa upande wako, mwanangu, nani akae juu yako? Mauti. Mauti ndio ikae juu yako. Unaipuliza tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mauti ile ni pepo tu. Mauti ile ni mizimu tu ile. Kwa hiyo kama wewe uko kwenye mfumo, unamwambia Bwana, wewe kwanza mimi kiasi hiki ninachokutumikia tu chenyewe tu, utumishi unaofanya tu wenyewe tu unatosha mimi kunipa haki zangu za kuishi miaka mingi, kama neno lako lilivyosema.
Tumikia. Na mimi nitabariki chakula na maji, nitakuondolea magonjwa, nitahakikisha miaka yako ya kuishi inatimia. Sasa miaka yako ya kuishi ni miaka mingapi? Bwana amesema miaka mingapi? Miaka mingapi? Yaani nimeshasahau Mungu wangu. Yaani umepewa miaka 100 ya kuishi bado una sita sita tu. Wengine hawataki bishop, hawataki miaka 100, hawataki. Yaani sikiliza nikwambie, amesema hivi, atahakikisha miaka yako ya kuishi anaitimiza. Sasa anakuuliza swali, miaka yako ya kuishi Bwana amesema mingapi? Sasa we mtumikie Bwana Mungu wako, atahakikisha hiyo miaka 100 lazima aitimize katika jina la Yesu. Mungu sio msanii, Mungu sio Mswahili. Jina Bwana libarikiwe sana. Yaani Mungu anaongea kwa mfumo. Akishaongea mfumo, ukisha ruhusu jambo. Haleluya. Yaani hakuna namna ya kulipindisha. Neno limetoka katika madhabahu, limetoka kwenye mfumo, limekuja kwako. Nani alipindishe? Nani? Wewe mwenyewe ndio utalikwepa. Lakini according to the scripture na ahadi za Mungu, hilo neno limetoka hapa linakuja kwako, ndivyo linavyotakiwa lifanye kazi. Ni mfumo. Jina Bwana libarikiwe. Kwani nyinyi hamuonagi? Yani teknolojia iko juu wanangu, teknolojia iko juu. Yaani ukiangalia silaha za kivita, haya mitambo ya kutungua mandege yale yanakimbia, yani yanakimbia kama risasi. Lakini mwenzio yuko duniani ametengeneza mahesabu yake, amepiga mahesabu yake calculation pale, alafu anaachia, yani hivi zinatoka risasi. Sasa ndege yenyewe inafanya pia. Sasa hata ukirusha kwa spidi ya aina gani hiyo risasi inapataje? Sasa wenzako wametengeneza risasi ile inaenda inamfuatilia tu, ikienda inamfuatilia tu, inamfuatilia tu mpaka ikipiga ndio kila kitu kinaishia hapo. Ndio mfumo wa Mungu ulivyo. Neno likishatoka huko, ile ni mfumo, yani ile ni silaha imeshatengenezewa mahesabu, inakutafuta tu. Wewe ukikataa, jina Bwana libarikiwe. Lakini likishatamkwa na Bwana limetamkwa. Sema amina kubwa. Na itakuwa kabla hawajaomba. Sikiliza sasa. Huyu Mungu anatupenda jamani. Mstari wa 25, hawatajitaabisha kwa kazi bure. Hakuna kazi yoyote utakayoifanya alafu ukawa umejitaabisha bure katika jina la Yesu. Hamna aina yoyote ya biashara utakayoshuhudiwa na Mungu, sio uliokurupuka, ulioshuhudiwa na Mungu kaenda kuianzisha hiyo biashara alafu ukawa umejitaabisha bure. Lazima kila kitu utakachokifanya, kazi yoyote utakayofanya hautajitaabisha bure. Anasema katika hiyo 23 kwamba hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Jina Bwana libarikiwe. Yaani sisi watu tuliookoka, kwa sababu hatuwezi tukapangua kabisa, yani tukapangua, yani mfumo huwezi kuufuta. Mungu alishasema pale kwamba wanawake watazaa kwa uchungu, sawa eh? Watazaa kwa uchungu. Lakini kwetu sisi tuliookoka, huo uchungu unakuwa, yani unakuwa ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu lazima kawepo kwa uchungu, kwa sababu Mungu alishasema. Hapa anasema na nakuhakikishia tena, hamtazaa kwa taabu. Maana kuna kuzaa kwa taabu. Ya Bwana alibarikiwe. Mtu anakaa na ujauzito miezi imepita mpaka 13. Alafu anakuja anafanyiwa upasuaji, alafu mtoto mwenyewe katoka ni vituko. Aeleweki kichwa kiko wapi wala mguu uko wapi. Na wakati wanampima kwenye sono walikuwa wanaona kama kweli mtoto. Jina Bwana libarikiwe. Lakini mtu asiye wa Mungu vitu hivyo vinamtokea na mateso yatamtokea. Lakini wewe ulio mtu wa Mungu, yani hata ukifanyiwa upasuaji, unafanyiwa upasuaji leo, kesho unakaa hapo tena unacheka vibaya mno siku hiyo hiyo, unapiga simu kwa baba mchungaji, baba mchungaji, nashukuru sana kwa maombi yako, mimi hapa niko salama na mtoto mjukuu wako yuko salama. Unaendelea kumtukuza Mungu huko pale. Siku ya tatu wanakuambia hivi vipi? Unaambia mimi naenda nyumbani, mimi niko fiti.
Umefanyiwa operation. Kwa nini? Mtoto wa mfalme, mtoto wa mfalme hatazaa kwa taabu katika jina la Yesu. Unamjua lakini Mungu wako alivyo? Au ndio unamsikia leo? Huyo ndo Mungu wako nakueleza habari zake. Huyo ndo Mungu wako uliyemwamini. Huyo ndo Mungu wako uliyemwambia hivi, naja kwako Bwana, mimi mwenye dhambi, naomba unifanye kuwa mtoto wako. Huyo ndio Mungu ninayekueleza uliyekwenda kwake. Unamjua vizuri. Sasa msikilize ili umjue vizuri. Sio Mungu mdogo vile kama unavyofikiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mstari ule wa 24 mwanangu, mimi huo ndo yani. Alafu watu wengi wanatumiaga kama ahadi. Yani kama ahadi ya Mungu. Lakini huko kote tulikotoka, huko kote tulikotoka, hawataki kusoma. Ila tu anakuja pale 24, 65, 24, tena anasema na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Yaani hilo ndio neno umelikamatia. Jina Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Itakuwa kabla hawajaomba atajibu. Atakujibu wewe ambaye yamkini hata kule kuomba kwenyewe, kule kuomba kwenyewe, kule kuomba kwenyewe haujaenda hata katika mfumo na taratibu zinazotakiwa. Mungu anapokuambia hivi, Mungu anapokuambia kwamba itakuwa kaomba kabla hawajaomba, yani kabla wewe hujaomba, kabla wewe hujaomba, maana yake Mungu anasema nitajibu. Unanielewa? Mungu kila kitu, kila kitu kwa ajili ya watoto wake sisi alishaviachilia vyote, vyote. Tunanielewa vizuri? Yaani chochote unachokiomba, chochote katika ulimwengu wa roho vimemwagwa kila kitu. Uzima, afya, amani, furaha, vimemwagwa, viko vinatembea. Maana yake ndio maana anasema hivi, kabla hamjaomba yeye alishajibu. Alishajibu kwa namna gani? Kwa sababu viko tu vinamsubiri mtu aingie kwenye mfumo achukue kilicho chake. Tunaelewa vizuri? Yaani mtu aingie kwenye, mwenye haki aingie kwenye mfumo achukue kilicho chake. Maana yake hata kabla hujaomba yeye alishajibu. Yaani kujibu maana yake alishaviachilia, viko vina hang tu. Nani achukue kilicho chake kulingana na hitaji lake? Akasema kabla hawajaomba, kabla hawajaomba atakuwa amefanyaje? Amejibu. Jina Bwana libarikiwe sana. Jina Bwana libarikiwe. Yaani anamaanisha nini? Anamaanisha vitu vyote mnavyovitaka yeye alishaviachilia. Sasa wewe unapoomba, unapoomba maana yake unathibitisha tu kwamba kumbe unajua kwamba mimi ndo Mungu mwenye kuweza kukupa hicho kitu unachokitaka. Kwa hiyo kabla wewe huja, yani ukiwa katika kuomba sasa, yeye ameshafanyaje? Alishasikiaga kutoka kwenye moyo wako, alishasikiaga kwamba unataka nini, alishasikiaga kabla hujatamka. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana nakwambia hivi, maombi ya kimbingu na kimamlaka ya kinabii inamaanisha hivi, kila kitu tunachokiombaga sisi kipo, kimetuzunguka hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ukishajijua wewe ni mwenye haki, una haki, yani sio unaomba tena, yeye alishakupa, sio unaomba. Wewe unatumia mamlaka za kuchukua. Wewe unatamka kwamba wewe afya, wewe kuja kwenye mwili wangu. Yani una command, una declare, unaamuru, kwa sababu yeye alishaachia. Unamuomba nini tena? Yeye anachotaka asikie, unatamka. Ndio maana anasema ukiwa katika kunena, yani kunena maana yake unatamka, sio kuomba. Ukiwa katika kunena una declare, unatamka, ndio kunena, si ndio? Au kuna Kiswahili kingine? Kuomba sio kunena, sio kuomba. Kunena ni kutamka. Yaani kunena ni kusema maneno. Sawa eh? Kwa hiyo Mungu yeye alishasema vitu vipo kwa ajili yako.
Sasa nachosubiri wewe unene. Ukiwa katika kunena, yeye anasikia. Amen. Yaani kusikia kwake sio kwamba ndo anakitafuta kile kitu akupe, ila anataka kujua kwamba leo Asenga katika ufalme wangu amechomoa hapo milioni 100, ameenda kufanyia kazi za utumishi. Hicho tu ndo anataka kusikia. Lakini si kwamba haipo, ipo. Na mimi ndo natakiwa niamuru kwa jina la Yesu milioni 100 kwa haraka sana ninakutaka. Amen. Sijui na unielewa ninavyosema. Ndio maana mwanangu, wakati mwingine kinakuwaga sana ni kitu kigeni kwetu sisi, kwa maombi ambayo wakati mwingine huwa tunafanyaga na maneno tunayoyatamka, watu wanaona kama ni usanii fulani. Nataka nikwambie hivi, huyo ndio uhalisia wa jinsi uumbaji wa Mungu ulivyo. Kila kitu kiko tayari, alishatupa. Ndio maana anasema yani kabla hamjaomba yeye alishakutujibu. Tafsiri yake ni kwamba kila kitu ambacho mwanadamu yoyote aliyoko chini ya jua anaweza kukiomba, tayari yeye alishakiachilia. Cha msingi kinachosubiriwa wewe komandi hicho unachokitaka. Alafu unapokomandi, mimi nitasikia, nitakigeuza hicho kitu katika ulimwengu wa roho, kitakuwa katika ulimwengu wa mwili. Ndio tafsiri ya hilo. Unaelewa vizuri? Vipo vioni. Sasa ukisha command, ukishatamka, ndio Mungu sasa akisikia kwamba umetamka uzima, basi anageuza ule uzima sasa kuwa kutoka katika ulimwengu wa roho kuwa katika ulimwengu wa mwili. Kama ni uzima wa mwili, anageuza ulimwengu wa roho. Wale watu waliokunenea mabaya huko katika ulimwengu wa roho, walikutamkia mambo mabaya mpaka ukaugua. Sasa wewe umetamka kwamba unarudisha afya yako na Mungu amesikia. Sasa yeye anachokifanya, anageuza kutoka katika ulimwengu wa roho kiwe kitu halisi. Are we together? Do you understand what I'm teaching? Lazima ujue kwamba Mungu yeye mfumo wake ndivyo ulivyo. Ndio maana anasema mkiwa katika kunena nitasikia. Haleluya. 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 Hebu Mungu akupe nini mwanangu? Hebu jiulize tu swali. Hivi Mungu akupe nini? Kwa sababu kila kitu alishakupa, anakusubiria wewe. Alafu wewe huko unamwambia Mungu, ninaomba Mungu, naomba Mungu niponye, naomba Mungu niponye. Mgongo umeniuma muda mrefu, naomba Mungu aniponye. Yaani Mungu anasema jamani, mwanangu huyu jamani. Ndio hapa anaposema wanangu, watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Mimi nishakupa uponyaji mwanangu, sasa unaniomba nini? Wewe tumia mamlaka zako. I've given you authority. Command, amuru, amuru hiyo, huo uzima upo, utakufuata wewe. Wewe ni muumbaji mdogo. Jina Bwana libarikiwe. Ile pumzi ya Mungu iliyoko ndani yako, ule ni Mungu, ni a part of, yani ni sehemu ya Mungu, sehemu ya uungu uko ndani yako. Kwa hiyo unapotamka, unatamka tu kwa niaba ya Mungu wako. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nataka nikuambie mwanangu, ni baraka, ni baraka, ni baraka, ni baraka. Jina Bwana libarikiwe sana. Itakuwa kwamba kabla hujaomba wewe, yeye alishajibu. Wewe tamka. Wewe tamka. Jina la Bwana libarikiwe. Ukifuatilia yale andiko la pale juu, Mungu alishakupa kila unachotaka. Kwa habari ya afya, sijui miaka mingi, sijui kuishi miaka mingi, sijui kupanda na kuvuna, sijui kazi za mikono ibarikiwe, sijui kuzaa bila tabu, bila uchungu. Haya yote haya pale alishasema kwamba hautazaa kwa nini? Hautazaa kwa tabu. Kwamba kazi zako za mikono hazitakuwa bure. Akakwambia hivi, utajenga, utakaa, utalima, utavuna. Sasa wewe unachomuomba ni kitu gani? Wakati hivi vyote alishakupa.
Wewe tumia sasa mamlaka zako, amuru hicho kitu alichokisema Mungu kifanyike sasa katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Sio namwambia Mungu, Mungu mimi naomba nijenge, naomba mimi Mungu nijenge, nisaidie. Wewe sasa tumia akili yako na nguvu zako na nini, ujue unafanyaje, lakini kujenga kulishaachiliwa kwako. Yeye kazi aliyoifanya ni kuhakikisha kwamba wewe utajenga mpaka utamaliza na utakaa humo. Sijana nilitoa ushuhuda nikasema hivi, nilivyoanza kujenga mimi nani stop mwaka mzima siku 300, ukitoa Jumapili sijui zinabaki 300 na ngapi, mpaka nimemaliza, kwa sababu Bwana ndo alisema jenga. Na nilipomaliza na ile ikakata. Jina Bwana libarikiwe. Ili kunidhihirishia kwamba ni mimi Mungu nilikuwa najenga, sio wewe. Usije ukapata kiburi, nyumba imeisha afu hela bado unayo, ukafikiri ni wewe ulikuwa unajenga. Akaikata. Yaani miaka miwili mimi hela naisikiaga tu, ila sikuwahi kulala njaa. Kama anavyosema Bishop, nakula nachokitaka pamoja na hayo. Jina Bwana libarikiwe. Lakini hela ya kusema sijui unafanyia maendeleo sijui na nani ilikata. Sasa ndo nakwambia hivi mwanangu, jambo lolote ambalo Mungu ashaliruhusu, wewe unatakiwa uingie kwenye kuchacharika. Na ukumbuke hiyo ahadi. Mungu wewe ulishaniahidi nitajenga nyumba na nitakaa. Baba, nimeshaanza msingi huu, nimeshaanza. Damu yako naizingira kwenye msingi huu. Malaika wako wasimame kila pembe, kila kona, wakiwakamata mafundi wasichoke, wafanye kazi bila kuchoka. Saa 1 mpaka 12 mpaka hata saa 1 ndio watoke. Anakuta watu wanafanya kazi wana furaha, yani hawachoki, kesho wamedamka, kesho mwaka mzima. Unafikiri ni rahisi? Jina Bwana libarikiwe. Sio rahisi, ni Mungu mwenyewe anakuwa amefanyaje? Mbingu zimesikia na mbingu zinatekeleza kile ambacho wewe ulikisema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Sisi tuna kazi ya kutamka na kuamuru tu wanangu. Warumi anasema 10:13 anasema kwa kuwa kila alitiaye jina la Bwana, kila alitiaye jina la Bwana ataokoka. Ataokoka. Yaani kuokoka huku nafikiri nimetoa tafsiri. Yaani kuokoka kumebeba sio mambo ya kiroho tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utaokoka kwenye mauti, premature death, utaokoka katika hiyo. Utaokoka kwenye umaskini, utaokoka kwenye dhiki, utaokoka kwenye mateso, utaokoka kwenye hiki, utaokoka kwenye hiki, yani kila alitia jina la Bwana. Amen. Kwa sababu Bwana ukimuita yeye anashuka na package yote ya mahitaji yako. Lazima akuokoe. Lakini mwenye haki wangu, usije ukawa unamuita Bwana afu Bwana akaanza kukuhoji maswali, una nini wewe? Kuliweka agano langu kinywani mwako wewe. Sasa wewe ndio utajua kwamba una mapungufu gani, uyarekebishe haraka sana. Mwambie Bwana, nimekuelewa Mungu wangu, nisamehe sana. Rudi kwenye mfumo haraka. Amen. Kwa sababu Mungu amekupa hiyo nafasi. Anakuambia mimi sio mwingi wa hasira. Ningekuwa mwingi wa hasira, yani ukishanikosea tu mimi napiga teke, wanaenda kuzika. Lakini bado anakusubiria utatubu. Na ukitubu kwa kumaanisha, yeye anasahau. Anasema anakusamehe kwa faida yake mwenyewe. Anajua kwa nini anakusamehe. Sio kwamba anajua kwa nini anakusamehe. Maadamu tu umeonyesha moyo wa nini? Wa unyenyekevu. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu sasa tusimame jamani, angalau kwa jina la Yesu. Yawepo, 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 yawepo maneno ya kiimani ambayo tutamwambia Bwana. Na Bwana nachompendea Mungu ni kwamba ukishalitamka neno kwa imani, Bwana analifuatilia hilo hilo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Kama umeelewa neno ambalo Mungu amesema na wewe leo, hebu mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu sema maneno haya, sema kwa jina la Yesu. Roho ya ucheleweshaji ili nisiolewe au nisioe, kwa jina la Yesu leo mwisho. Kwa jina la Yesu leo mwisho. Hata kama ulishaoa na kuolewa, tamkaga kwa niaba ya wenzako basi jamani. Wenzio wanaomba kila siku, wanaona siku zinaenda tu. Roho ya ucheleweshaji inatenda kazi, na leo tunataka tuikanyage chini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Damu ya Yesu na ikaondoe hizo laana. Damu ya Yesu ikaondoe. Kama ni laana za kiukoo, kama ni laana za kikabila, kama ni laana za kichawi, kama ni madhabahu ya kutengenezwa, kama ni mizimu, hiyo yote kwa jina la Yesu ikanyamaze kimya. Watu waolewe kwa wakati, watu waoe kwa wakati, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Toshala matakato. Delaying spirit, hiyo roho mbaya mbaya sana, roho ya mipaka. Roho ya mipaka. Yaani umewekewa mipaka kwamba wewe hapa tu. Hii duka lako, mtaji wako wewe mwisho milioni 10. Mwisho, yani hapo ukizidisha tu mimi nakutoa duniani. Ukizidisha tu nakutia uchizi. Ukizidisha tu takupiga na roho ya kuvuta bangi. Yaani utakuwa mlevi wa kupindukia. Hizo ni roho mwanangu, ziko zinatembea. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi tumeokoka, tunazo ahadi zetu kwa Mungu. Lakini ukilala usingizi, shetani anakuja anapanda magugu. Si unaelewa? Umeokoka, una ahadi zako unatembea nazo, na wewe hujatumia mamlaka zako kama zinavyotakiwa, anakuja anapanda magugu, na wewe mwenyewe unaweza kujikuta umewekewa mipaka, hapa utoki. Umefanya kazi, una mwaka wangapi, hujawahi ongezewa mshahara, hujawahi pandishwa ngazi, wenzako wanapandishwa, wewe hakuna mtu anayekufikiria, wala hakuna mtu anawazo kwamba kuna mtu anaitwa fulani anafanya kazi kwenye ile ofisi. Hizo ni roho. Kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Roho za namna hii nazikataa kwa jina la Yesu. Roho za mipaka, roho za kunizuilia baraka zangu, roho za kunishusha chini kiviwango, kwa kuniondolea kibali, kwa jina la Yesu leo natangaza ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho. Sasa chukua dakika 5 tu. Ukisikia nimesema ameni na wewe unyamaze. Hata kama umejazwa roho. Roho naye anatii manabii. Unyamaze ili tukupe lingine. Hayo mawili ya mipaka na ucheleweshwaji. Sawa? Hizo ni roho. Twende mbele za Mungu tumwambie Mungu kwa jina la Yesu, kwa sababu umetamka kupitia madhabahu. Sisi tunasimama pamoja na madhabahu kuhakikisha kwamba hizi roho sisi tufuatilie, sisi na watoto wetu na wajukuu zetu na ndugu zetu. Yani kemea mpaka kama unajua ndugu zako ambao hizo roho zinawatesa, kwa sababu wewe upo kwa ajili ya msaada wa wengine. Sawa mwanangu, nenda mbele za Bwana sasa, mwambie Baba asante, mwambie Baba ninakushukuru. Asante kwa sababu Baba umeniona. Asante kwa sababu Baba unaniwazia mema. Asante Baba kwa sababu umenipa nafasi ya kutafakari jambo hili, na mimi nimeona hakika kumbe nilicheleweshwa, kumbe Baba haukuwa mpango wako, kumbe ni roho zimesimama mbele yangu. Kwa jina la Yesu nazikataa, kwa jina la Yesu ninazipinga, kwa jina la Yesu ninaziharibu, kwa mamlaka ulizonipa ninaziharibu. Damu ya Yesu ya msalaba ikasafishe kila laana, ikasafishe kila mapepo, ikasafishe kila uharibifu uliotamkwa juu yangu kwa jina la Yesu. Every satanic power, every demonic power, boundary spirit, Boundary spirit, delaying spirit, in the name of Jesus, I command, I command, I command them in the name of Jesus. Blood of the Lamb and the word of the testimony. Father God, angamiza, teketeza, vunja, haribu katika jina la Yesu Kristo. Riseketoko parabata, riseremosoko patatite sheri, hasheremo kotika patakata, shakarabobo kosharabawa. Piga huyo shetani aliyesimama mbele yako, piga huyo mizimu, piga huyo mchawi, pige kwa jina la Yesu, pige kwa nguvu, pige kwa nguvu za rohoni, pige kwa damu ya Yesu, pige kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Moto wa Yesu tuchakataka potokoto, moto wa Yesu shuka, moto wa Yesu haribu mipango ya ibilisi, moto wa Yesu haribu mipango ya mizimu, moto wa Yesu sharabatoko patakate. In the name of Jesus. Toshara matakatu rikarabo sarabababa halo shalamata koliala labo sokota kolila la mose kolila la masakata rishekataramosia korishekaramosokontopapa teshelemo teshelemo rakasheketokopata. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen.
Tumtukuze Mungu kwa makofi. Amen. Naomba tuketi. Hata kabla hajamaliza semina, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa mafundisho tangu ameanza mpaka sasa. Naomba nikwambie mafundisho haya ni ya Mungu. Kati ya vitu ambavyo huwa sipendi mchungaji yeyote anayekuja hapa anaanza kugawa baraka, pokea gari, pokea nyumba, pokea kufanikiwa, bila kumuweka mtu kwenye mfumo. Mungu wetu ni Mungu anayetembea kwenye system. Hata miili yetu hii Mungu alivyoiumba ameiumbia system. Ukikosea system ya mwili, mwili unaukosea na unaugua. Mwili jinsi tulivyoumbwa umeumbwa katika hali ya system ya mfumo. Ukikosea mfumo wa mwili unashangaa mwili unaitika. Sio. Sio. Ninachokiomba kwa kanisa, haya maombi tunayoyaomba yakazae kitu. Na usitegemee kwamba yatazaa kitu kama hautatembea kwenye mfumo. Never. Utabaki katika jina la Yesu, toka shetani, nitoe kwenye makaburi. Hautatoka kamwe. Anza chukua hatua kutembea katika mfumo. Ndipo utakapoanza kuona hakika neno la Mungu linatenda kazi kwako. Hatutaki baraka feki. Baraka feki ni zile ambazo mtu mhubiri afika tu pokea nini, hajakupa utaratibu wa kupokea hizo baraka. Bishop, be blessed my friend. Barikiwe sana, nimefurahi sana kabisa. Hayo ndiyo mafundisho ninayofundisha. Na huwa nawaambia mimi, mtu akija akiwa ni mgonjwa, siweki tu kwamba nikuombee tu niweke mkono. Kwanza nakupa utaratibu jinsi gani utapokea uzima na jinsi gani uzima huo utadumu milele. Nimebarikiwa sana.
Chukua dakika kama 10 hivi, sizidishi 10. Naomba uweke kwenye utaratibu huu masomo yako haya. Andika utangulizi wa kimfumo. Utangulizi wa kimfumo. Andika utangulizi wa kimfumo. Mwisho utaalani usema kwamba Mungu hayupo. Naomba nikwambie hakika Mungu yupo. Na Mungu yu hai. Na Mungu anatenda. Sasa kwa Mungu hayupo, Mungu hatendi. Sisi Mungu tunamuona kitenda kila inapoitwa leo. Ukikosea tu ukatoka nje ya mfumo, hutamuona Mungu wala hukutani naye. Maana Mungu anatembea katika mfumo. Wewe umetoka nje ya mfumo, mtakutana naye lini? Hamna. Tabaki na historia kama Mungu yupo lakini simuoni, lakini Mungu yupo na anaonekana. Sikiliza, utangulizi wa kimfumo ni lazima Warumi 10:9, ni lazima mtu ili aweze kuingia kwenye system, ni lazima kwanza kutoka moyoni mwake amwamini Mungu, amwamini Yesu. Na lazima mtu huyo afikie hatua kule kuamini kwake, afikie hatua ya kukiri kwa kinywa, ili ufikie hatua ya kuwa mwenye haki. Lazima uamini. Hauamini huwezi kuingia kwenye system, huwezi. Kama huwezi kuamini na kama huwezi kukiri yale ambayo Mungu ameyasema, huwezi kukiri yale ambayo Mungu ameyaahidi, huwezi kukiri uweza, nguvu, mamlaka alionayo, huwezi kuingia kwenye system. Lazima uamini kutoka moyoni mwake, then hapo ukiri. Kama unaamini kupona, sema mimi ni mzima. Haleluya. Fika hatua ili uingie sasa kwenye mfumo, uitwe mtoto wa Mungu. Ile Yohana wa kwanza 14. Ili uitwe kama mtoto wa Mungu. Sasa mtoto wa Mungu ana haki ya kupokea vitu vya mzazi wake. Huo ni utangulizi wa kuingia kwenye mfumo. Ni lazima uamini, lazima ukiri. Na ninaposema kuamini, uamini kile ambacho Mungu amekisema. Akisema usifanye dhambi, amini Mungu amesema usifanye nini? Usifanye dhambi na usifanye dhambi. Huo ni utangulizi. Tuingie kwenye mfumo wenyewe ambao tumejifunza leo tu. 50 Zaburi 15 hadi 22 anasema hivi: usikatae maonyo. Pale baba yako au mtumishi au Mungu anakuonya, usikatae maonyo. Unapoonywa unakataa, maana yake unakataa kuingia kwenye system. Kipengele kinachofuata hapo anasema hivi: usisubutu kuyaweka maneno ya Mungu nyuma yako. Usiliweke neno la Mungu nyuma. Linakuja, baada ya kuliweka mbele unaliweka nyuma hivi. Naomba usiungane na watu wabaya. Usishirikiane na watu. Huo ni mfumo ambao Mungu ametupa leo. Huu mfumo ambao amesema ndipo sasa utafikia hatua utakapokuwa unamuita Mungu, Mungu anakuja kukuokoa. Naomba nikwambie mtoto wa Mungu, naomba nikwambie kuna distance kutoka mahali na kwenda mahali. Kwa mfano, sikiliza. Kwa mfano unatoka hapa unaelekea kwenye mlango ule pale. Kutoka kwenye mlango hapa na kwenye mlango ule pale. Naomba uelewe kwamba hii distance iliyopo mahali hapa, wakati wowote waweza kuingia kwenye mateso. Unapotembea hivi, yawezekana hapo ulipo hujafikia kwenye sehemu ya mateso. Ndio sababu mwingine akiambiwa mateso haelewi. Hujafikia mateso. Hujafikia mateso, bado unatembea. Yawezekana hapo katikati hapo ukakutana nini na mateso.
Sasa unapokuwa kwenye system, ukikutana na mateso, ukimuita sasa Mungu anaitika na kukuokoa kwenye mateso hayo. Inawezekana hujaingia, hujafika, bado unatembea kutoka tu hapa hapa mpaka hapa, bado ni raha tu, ni haleluya, hosana, hosana mwana wa Daudi, ni haleluya. Hujafikia mahali pa mateso. Hata kabla hujafikia kwenye mateso, unapofundishwa kwamba ingia kwenye system, ingia kwenye mfumo, ili wakati utakapoingia kwenye mateso Bwana akuokoe. Kushukuru sana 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 kwa uhai na uzima na uponyaji wa kanisa lako. Asante kwa mtumishi wako uliyemleta mahali hapa kwa kazi yako njema hii. Asante kwa uhai wa kanisa lako. Naendelea kuliweka mikononi mwako. Kesho ni siku ya mwisho wa semina yetu. Baba, naomba uendelee kusema naye tena kwa kiwango kingine cha tofauti, maana kila inapoitwa leo unampa viwango vya pekee. Tunahitaji kuinuliwa, tunahitaji kutukuzwa katika dunia hii. Wote wajue kwamba sisi ni watoto wako, sisi ni watumishi wako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, yote ambayo Mungu umekwenda kusema nasi yathibitishe ndani ya mioyo yetu, yakazae matunda, matunda tukayale katika jina la Yesu Kristo. Tukabarikiwe kiroho, tukabarikiwe kimwili, tukale mema ya nchi kwa jina la Yesu Kristo. Tutokapo mahali hapa, kila mmoja na mkabidhi mikononi mwako. Naomba Mungu tulinde, ututunze, utuponye. Niombe kibali kwa ajili ya kesho saa 3 kamili. Tusaidie tufike mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Nimeomba haya kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen.